Huyo mama. Huyo jamaa yuko na mtego baba.
Kashika babu.
Alipigwa. Alichomekwa chomekwa. Kile choo baba. Umanzi tumbo.
Weka ingavu nguni ndo atakoma koko.
Baba, baba, namwacha huyo aanze kucheka kidogo.
Linga!
Ah, mama.
Linga!
Niko huku. Panga.
Hata mbona unaondoka bila kuniaga mwanangu?
Samee mama.
Si nimesha kwambia ukiwa unaondoka wewe unaniaga Lingo.
Nimesahau.
Usije ukarudia, umesikia? Hata wiki hatuna, ukipotea.
Ndiyo.
Tini mwanangu.
Mama.
Kumbe upo huku.
Kama Matini.
Marahaba, ujambo?
Habari dada.
Salama za kwako?
Wewe ndo Mama Tini?
Eh, mimi ndo Mama Tini na huyu ndo Tini mwenyewe.
Ah, nashukuru kukufahamu. Nilikuwa nimemfuata mtoto wangu.
Ah, toka juzi ila mwanao namuona anacheza mitaa hii.
Kifupi sisi ni wageni. Tumehamia kwenye hiyo nyumba.
Ah, ndo juzi niliona fuso linashusha vyombo, kumbe ni wewe.
Eh, ndo mimi, nashukuru kukufahamu.
Haya, karibu.
Asante. Wewe unakaa wapi?
Nakaa nyumba ile pale.
Ah. Wewe ni mwenyeji huku?
Mimi ni mwenyeji.
Aha.
Karibu sana.
Asante, nilikuwa tu nimemfuata huyu Lingo aende akale.
Haya, wase twende.
Haya, ila wewe unaniaga, umesikia? Umenielewa?
Shoga yangu, wewe ni zaidi ya ndugu sasa. Labda nikupe tu historia yangu kidogo ya maisha. Miaka ya nyuma nilikuwa na mwanaume wangu. Akanipa ujauzito. Baada ya hapo mimi kumwambia na ujauzito wako, akakataa na akaondoka akanitelekeza. Basi nikawa sina budi kulea ule ujauzito mpaka pale nilipojifungua. Ehe, shoga, na hapa penyewe unaponiona nakaa kwenye nyumba ile pale ni urithi wa marehemu babangu. Na hivi unavyoona huoni mwanaume wa kuingia wala kutoka. Sina mwanaume, alishanitelekeza muda sana.
Pole shoga yangu. Ndio hivyo.
Asante shoga yangu, shapoa.
Yaani sijui hata nianze kukwambia wapi ndugu yangu, maana umeshakuwa tayari kama ndugu yangu. Yaani mimi na wewe hata hatuna tofauti. Miaka 7 iliyopita nilikuwa na mume wangu, nilikuwa nimekaa nyumbani, nikaletewa taarifa ambayo mume wangu amepata ajali. Alipata ajali mbaya sana ambayo ilimpelekea kifo pale pale.
Ah, see. Pole sana, usilie.
Kipindi hicho Lingo alikuwa na miaka 6, lakini sasa hivi mwanangu ana miaka 7. Lakini namshukuru Mungu, ndugu wa mume wangu nilikuwa naishi nao vizuri kwa upendo kabisa. Waliweza kuninunulia nyumba ambayo unaiona hiyo, ili niweze kumlea mwanangu Lingo. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu, anasema kisicho riziki hakiliki. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi ndio hivyo, sina mume kama wewe, hata hatuchekani. Kwa hiyo ndugu yangu, tusitupane. Mimi na wewe tumesha kuwa ndugu.
Sawa shoga yangu, na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitakutupa shoga yangu.
Haya, nashukuru ndugu yangu.
Haya shoga yangu.
Odi.
Karibu.
Mama Tini.
Oh.
Shoga yangu.
Oh, naambie shoga.
Nataka uniambie shoga yangu, mpaka sasa hivi umelala?
Hamna shoga yangu, haya nilikuwa hata sijalala.
Ah, niambie mmelalaje mna?
Hatujambo shoga yangu, karibu.
Asante. Anaendeleaje huyo kijana?
Ah, jambo.
Shikamo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo.
Vipi huyo mtu umeshamwandaa?
Kama unavyojua vile shoga yangu, Tini ni mtu wa mausingizi.
Ah, basi mlete twende shoga yangu, muda ndo huo.
Haya sawa, ngoja nimuite. Tini.
Mama.
Njoo mwanangu.
Shikamo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Ringo mambo. Poa.
Kwa unavyolinga sasa na leo sijui umeamka una nini. Shuka twende mwanangu eti.
Haya shoga yangu.
Haya mama Tini, baadaye.
Haya shoga, karibu.
Haya baadaye, ngoja niwawaishe.
Haya. Na haya sawa. Haya. Oi, mama. Ah, tumbo langu mimi. Ah.
Vipi ndugu yangu?
Oi, naumwa shoga yangu.
Hii hali imekuanza saa ngapi?
Toka jana usiku.
Mama, baadaye utapona.
Asante mwanangu.
Inabidi twende hospitali. Hii sio hali ya kukaa nyumbani kweli mama Tini. Tini na Lingo mtabaki hapa, umenielewa? Watu wakija mwambie mama ametoka, umesikia? Amka ndugu yangu twende hospitali. Hii hali sio nzuri. Amka. Tukajiandae. Twende hospitali.
Shoga yangu, mimi nimekuja kukushukuru kwa kipindi chote kile ulichoniuguza mpaka sasa hivi nimepata nafuu. Wewe sio rafiki tena kwangu, ni zaidi ya ndugu. Na kuahidi nitakupenda na wala sitakuacha.
Haina shida ndugu yangu, kwa vile umeisha pona, umepata nafuu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana tulichokuwa tunaomba ni uzima, na sasa hivi afya yako imerejea, tunamshukuru Mungu. Lingo, Tini, naomba mzidi kupendana wanangu, mmenisikia?
Ndio.
Mnaona mimi na mama yenu tunavyopendana?
Ndio.
Na nyie mpendane hivyo hivyo, mmesikia watoto wangu?
Ndio.
Msije mkatengana, mmenisikia?
Ndio.
Haya, nendeni mkacheze sasa.
Bora.
Aise.
Bana Lingo, unajua mpaka sasa hivi tulivyoishi mimi na wewe kiujumla familia nzima.
Naam Martin. Ni kweli kabisa.
Mpaka sasa tuna haki ya kufurahia.
Kweli kabisa.
Huu ukaribu wetu, urafiki wetu. Unajua tangu watoto vile mpaka sasa hivi.
Hilo ni kweli ndugu yangu Martin. Labda nikwambie jambo moja kwenye maisha. Wahenga wanasema hata konyagi ni kali ila haijawahi kumfokea mtu. Mimi nafikiria vitu vingi sana. Maisha yetu yamekuwa yenye furaha mno. Japokuwa maisha yetu sisi ni ya chini mno, lakini tuna amani ya kutosha. Bwana, wapo matajiri mbalimbali kwenye dunia hii. Wana fedha za kutosha, wana mali za kutosha, lakini hawaifurahii amani yao.
Lakini sisi tuna maisha ya chini, tunaishi kwa amani. Kwa nini tusifurahi bwana? Kwa nini tusienjoy maisha?
Kweli kweli. Huku hakuna baga, hatuna magari.
Ni kweli.
Ushaona bwana, hatuna majumba mazuri.
Naam.
Lakini tunafurahia kile ambacho tunakipata.
Sawa sawa.
Imeshafikia wakati mama zetu wametulea mpaka hapa tulipofikia.
Ni kweli kabisa.
Wametulea katika kipindi kigumu sana. Tumeishi katika mazingira magumu sana.
Sawa sawa.
Bila kuwa na wazazi wa upande wa pili. Wote wamoja, nimekuwa kama changamoto hivi, tumesoma mpaka hapa tulipofikia. Kiukweli wale wazee wetu sasa hivi watutegemee tu sisi.
Ni kweli kabisa. Hilo halina shida kabisa. Tupo pamoja sana kwa sababu Martini asikwambie mtu.
Ndio.
Siku zote hata viazi vya chipsi vile vinaitwa viazi Ulaya, lakini binadamu anakula tu bila kutoa passport. Kwa hiyo ni jambo la kawaida Watanzania.
Wa Tanzania
Kwa hiyo jambo la msingi mimi nasema neno moja la Kiingereza wanaolizungumza wenyewe wazungu ni neno kubwa sana. Wanasema together you can.
we can.
Yes.
You are good in English, man.
Yes, your friends Rangers Ufaransa pa. Nagusagusa kidogo.
Kama bendi tu.
Nagusagusa.
Wanangu, nimefurahi sana kuwaona kwa pamoja. Kwa kweli mimi na mwenzangu hapa tumeamua kwamba tuwaite vijana wetu tuzungumze. Ni kawaida ya wazazi kwamba yani ni muhimu kwa kila mwezi au wiki tuitane tuzungumze kuhusu maisha yetu. Watoto wetu sasa hivi wameshakuwa wakubwa. Wewe na Tini White, Lingo na Tini White. Asikwambie mtu. Dunia, raha ya dunia ni watoto.
Unamaanisha nini mama?
Ni kweli mwanangu Lingo, hili swala ni la muhimu sana. Umeshakuwa na rafiki yako hapo mwanangu Tini White, mtoto wa rafiki yangu, umeshakuwa vijana wakubwa. Nahitaji mjukuu mwanangu Lingo. Umri umeshaenda, nahitaji kuitwa bibi.
Labda mimi nizungumze jambo moja. Tambwa ni koko lakini hajawahi kufungua bichi yake. Kwa hiyo labda nikizungumzia jambo hili labda pengine niwatoe shaka hapa. Hata sisi wakati mwingine tukikaa na rafiki yangu hapa huwa tunajadili swala kama hili. Labda rafiki yangu unasema nini hapa?
Mimi naona ni jambo zuri ambalo umetuletea wazazi wetu, kwa sababu sasa hivi mnastahili pia tu mpate wasaidizi. Na wasaidizi ni kina nani sasa? Ni hao ambao tutawaoa sisi. Lakini wasaa unapofikia na nyinyi kina mama zetu mmekaa mmeongea mpaka mmeridhia sisi kuwa na wake kipindi hiki. Basi sawa, tuseme tu kwa neno la Kiingereza, dog is out now.
Yes.
Kwa kweli na mimi pia nafurahi. Unajua ukishakuwa mkubwa ni lazima uwe na familia yako. Hapa tulipo tungekuwa anapita hapa, Ana anapita hapa, Stella anapita hapa, Amina anapita hapa. Ndio nakwambia hivi. Nakupenda. Yaani akiongweni ukienda sehemu yote najua yani sina tamani, natamani yani muda wote tuwe pamoja.
Basi haki ya Mungu na mimi. Walahi lazimu.
Yaani siku nikuja kukupima na mtu.
Hamna, haitoweza kutokea. Kweli kabisa kama nilivyosema kwa nakupenda sana sana sana. Nakupenda mno. Ama hakika maneno haya nayazungumza yanatoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nakupenda sana. Sina mwingine ninayemuona katika dunia hii zaidi yako. I love you, I love you very much. I love you forever.
Asante kwa hilo. Nikwambie kitu. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Huwezi amini. Yaani hata maji ya kunywa nikiyashika ndani ya glass. Si mchezo na kuwaza.
Aka? Ah, kweli.
Kweli nakwambia.
Give me kiss.
Mama. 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 Una mawazo gani?
Hamna. Sina.
Mama. Unajua mimi mwanao na mamangu wewe nakujua. Unapokuwa na jambo lolote tofauti lazima nilione. Mamangu nishakuzoea wewe, sio wa hivi. Nimeita pale zaidi ya mara mbili, mama mama, usikii. Kuna kitu gani ambacho unakiwaza? Kwa nini unakuwa hivi? Eh? Mimi ndo mwana wa pekee. Mimi ndo first born, mimi ndo last born, ndo chaudele wako na ndo msili wako. Sasa kama naona kuna kitu tofauti au kuna mtu ambaye anakukwaza, kwa nini usiniambie? Kwa nini usinishirikishe? Upo katika hali kama hiyo. Haya, usiponiambia mimi nimetoka na hasira zangu huko njiani kwa sababu mamangu haupo sawa. Mtu amenizingua, nimemlapua kofi, nimemfunua, nimemtia mashuti. Unakuja hapo unaletewa kesi ya uhaini. Eh? Inakuwaje unafikiri? Mimi ndo first born wako. Am your daughter lonely. Kwa nini unanifanyia hivi mamangu? Kuna jambo gani?
Mwanangu, mimi sina kitu chochote ambacho kinanisumbua. Mimi ningekwambia, ila binadamu yoyote hakosi mawazo, ni lazima. Lakini sio yale ambayo unafikiria wewe. Hapana. Wala usio na wasiwasi.
Hamna bwana.
Kweli niko vizuri.
Mamangu wewe uko sawa bwana. Kwa nini usiniambie? Kuna kitu gani? Mimi ndo shupavu wako. Siwezi kukubali mamangu uwepo katika hali kama hiyo. Eh? Uzuri mwenyewe niko home alone. Eh? I'm still alone Lambo man. Man one army peke yangu. Na unanijua mwanao nilivyo. Mtu akizingua dakika moja chembe kidevu. Niambie tatizo nini?
Nisikilize mwanangu. Mimi sina chochote kile. Ningekwambia, kwa nini nisikwambie? Najua wewe ni mwanangu pekee ambaye naweza kukwambia chochote kile ambacho kinanisibu mimi. Lakini mimi siko hivyo unavyofikiria wewe. Mimi niko vizuri.
Ah.
Kweli nakwambia.
Ah, naona mtu na mama yake wametulia.
Lingo.
Niambie ndugu yangu.
Safi vipi bwana?
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Naona mpo wenyewe.
Tupo hapa bwana. Si unajua tena mtoto kwa mama hakui.
Sawa sawa. Mama. Ah, ndo kawaida, ndo kawaida hiyo. Mimi na haraka haraka kidogo nataka nimchukue ndugu yangu hapa. Si unajua siku zote wahenga wanakwambia hata Kariakoo pale kuna Kongo lakini akaifa lipupa pale. Kwa hiyo nataka nimchukue kidogo hapa, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Tunaenda kunywa mbele huko.
Hey, come on.
Baadaye kuja mfika.
Baadaye mama kidogo.
Agnes, rafiki yangu, nimekuita hapa Agnes, nahitaji uniambie nini kinachokusumbua ndani ya moyo wako, maana huna furaha, huna amani, kwa sababu nakujua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Maana ukiwa na amani mimi najua, ukiwa na furaha najua kwamba leo Agnes ana furaha. Lakini leo hii huna amani, huna furaha, umepoteza amani yako, furaha yako imepotea. Una matatizo gani?
Magdalena, uko sahihi kabisa. Kwa kweli sina amani ndani ya nafsi yangu. Kama ulivyosema kwamba mimi nina rafiki kwa muda mrefu. Unajua kabisa kwamba mimi na matatizo gani, unajua kama ninaumwa, unajua kila kitu. Lakini najua Magdalena unayo nafasi ya kunisaidia chochote kile katika maisha yangu. Hilo mimi nalijua. Lakini kwa hili hapana. Sitokwambia chochote kwa sasa hivi. Muda wake bado, lakini ukifika Magdalena mimi nitakwambia. Ninaungua ndani ya nafsi yangu, naumia. Kuna kitu kizito.
Agnes, mimi ni rafiki yako wa muda mrefu. Nastahili uniambie nini kinachokusumbua. Japo nikupe hata mawazo, nikusaidie.
Najua hilo Magdalena, lakini kwa hili sitokwambia chochote. Nishakwambia kwamba muda bado. Ukifika nitakwambia. Naomba niondoke.
Halo.
No.
Mama, shikamo.
Habari yako?
Salama mama yangu.
Samahani Lingo.
Mama.
Nakuomba uje nyumbani mara moja, nina shida na wewe babangu.
Du. Yaani sasa hivi mama yangu mimi ndo nimetoka nyumbani, kuna sehemu mimi naelekea mara moja mama.
Please, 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 nakuomba tafadhali. Nina shida na wewe. Njoo basi Lingo, nakuomba.
Mama ni kwa kweli yani da mama bwana yani. Sasa mimi ndo nimetoka yani ndo kuna sehemu nawahi yani da.
Usijali, usijali, nakuomba basi uje mara moja nyumbani.
Ah bwana mama bwana haina jinsi bwana kwa sababu hata majani yenyewe nayo ni nyasi haya lakini sio producer. Niko naenda kwa Rose sasa hivi kupata mambo yangu tena mtu anarudisha nyuma tena. Mambo mengine haya mama mengine bwana. Mama. Mama. Mama Tini. Mama Tini. Mama.
Ah, karibu.
Asante mama.
Karibu baba, karibu ingia.
Sawa ila na haraka haraka kidogo mama. Na haraka kidogo mamangu. Mama. Mama bwana mimi na haraka. Mama.
Lingo, asante sana kwa penzi lako tamu.
Lakini mama ni
Mama nini? Yaani kuanzia sasa hivi wewe ni bwana wangu, wewe ni mpenzi wangu na sikuachi ng'o.
sawa, ila niache mimi niende basi.
Sawa, twende nikutoe.
Ndugu yangu Martin, mimi naomba ndugu yangu nikuombe radhi kwa haya yote ambayo yametokea, na mimi si dhamira yangu kuyafanya haya yote, ila mama yako alinilazimisha sana.
Kuna kitu chochote ambacho tena mimi nitakuelewa mama. Wewe unatembea na mama yangu mimi. Unajua kama umenizalilisha sana. Unasema kutambua rafiki wetu mimi na wewe. Eh? Una unyama kiasi gani? Uko kutembea na mama. Wewe ni mdudu ambaye huna akili. Wewe mdudu nakuuliza. Una akili unashindwa kutambua kama wewe ni mimi mkubwa. Urafiki wetu ukoje? Mpaka unakuja rafiki yetu wewe kufanya kitu cha ajabu ambacho hakisomeki katika ramani ya dunia. Mwanangu, sikia kwa kitu kimoja. Katika hili ambalo umelifanya, mimi na wewe umetengeneza uadui. Uadui mkubwa kinoma yani. Sio marafiki tena. Ulichokifanya ni unyama. Unyama. Ukiniona mwanangu kaa mbali. Mimi na wewe ni maadui.
Martin.
Tata!
Nani?
Sitaki kusikia kitu chochote. Kuna kitu ambacho utaniambia kitakuwa kina mashiko kwenye moyo wangu mimi. Wewe mama gani? Eh? Vitu gani unavyovifanya hivi mama wewe? Hujaona wanaume kutembea nao unakwenda kutembea na Lingo. Lingo hujui kama mimi ni rafiki yangu. Tena sio rafiki yangu. Lingo mimi ni zaidi ya ndugu. Eh? Wewe na mama yake Lingo mmeishi katika mazingira gani mpaka sasa hivi? Alafu unakuja kufanya vitu vya ajabu ambavyo havina picha nzuri yoyote katika dunia. Wewe kutembea na Lingo. Kuna nani yule Mpemba anakufuatilia. Kwa nini usingekubalia hata yule basi akawa kwa afadhali? Wewe sema mama kuingilia katika maamuzi yako ya mahusiano bana. Lakini sio Lingo. Haya twende sasa. Mama yake Lingo amekuja amejua. Wewe unatembea na mwanae. Unafikiri itakuwaje hapa mtaani? Amejua sasa, hapo ndio shoga yako rafiki yako hivi tangu zamani. Amejua wewe atakuchukulia katika picha gani na kuuliza. Kwa nini unapenda kitu kae katika vichwa vya watu? Watu sasa wajue tu front page kama anatuzungumzia sisi. Wewe utakuwa mama design gani? Kwa nini unashindwa kutunza heshima yako? Sasa kwambia wewe. Yule mtoto mdogo tu Lingo, hebu Lingo si kama mimi na Lingo si sawa, kwa nini unaenda kutembea naye? Wewe mama gani wewe mama unaenda kutembea na mtoto wako? Unaniumiza sana baba. Niache! Mama gani?
Za kushare mama.
Salama mama. Vipi za huko utokako?
Salama tu mama. Mimi niko ndani.
Asubiri kwanza. Lingo mwanangu, mbona hauko sawa?
Niko sawa mama.
Hapana, hauko sawa.
Mimi nadhani mama ni hali ya kawaida kwa sababu siku zote hata kisima chenyewe huwa maji yanapungua, wakati mwingine maji yanajaa, basi ni mifumo tu ya binadamu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha niko sawa mama.
Hapana. Yaani katika hali ninayokuzoea nayo hauko sawa. Sio kawaida yako. Nimekuzoea katika hali ya furaha. Sasa leo inakuwaje unakuja huko hivyo? Eh?
Mama, mimi niko sawa kabisa. Wahenga siku zote na utu uzima wangu wanasema kuwa ficha malazi basi kifo muumbua. Nami sitaki kifo kiniumbue. Niko time hii mama kukwambia ukweli kabisa. Niko sawa.
Mwanangu Lingo, kuna kitu unanificha. Hebu niweke wazi. Hebu niweke wazi.
Kweli mama. Niko sawa.
Hauko sawa.
Kweli mama.
Sasa kama umeshindwa kuniambia mimi mama yako, kuna rafiki yako Tini White.
Ndiyo mama.
Sasa kamwambie shida yako, kitu ambacho kimekukera. Wale ni washauri wako au mama yake. Mweleze yule mama yake ni ndugu yangu kama mshauri wangu. Atakuja atanieleza nini kinachokukera mwanangu, sawa?
Kaifa hal mama. Mwili wa binadamu sometimes unakuwa unachoka. Kwa hiyo time hii mama anahitaji kupumzika nao.
Haya, kapumzika. Simu yako imenishtua mwanangu. Leo umenitia huku.
Mamangu, mimi nimekuita hapa. Kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya familia hizi mbili. Na hili linalotokea, ule upendo, undugu, jamaa tuliokuwa nao utavunjika. Yaani naiona kabisa vita kuu ya dunia inayofuata itatokea kati yetu.
Najua umenikumbusha kitu. Maana hata ninavyokuangalia hauko sawa. Lingo nikijaribu kuongea naye kumhoji hayuko sawa. Vile vile hata mama yako nikijaribu kuongea naye hayuko sawa. Kuna nini?
Unajua wewe kama mama yangu, na kiukweli mimi kuna kitu kinaendelea, najaribu kukaa nacho moyoni, lakini inashindikana. Nikikaa kimya sidhani kama nitakuwa natibu kidonda kilichopo. Wewe ni mkubwa na unatuzunguka, nikaona bora nikuite ili niweze kukwambia hili jambo. Hivyo unaponiona moyo wangu unapouma kama kuna mtu anaunyongolota, anaukunja kunja, au kuna mikuki inapigwa, sielewi, yani kama unakatwakatwa hivi. Na maumivu sana mama.
Unamaanisha nini?
Mwanao Lingo anatembea na mamangu.
Unasemaje?
Mwanao Lingo anatembea na mamangu, mimi nimeona hivi kwa macho yangu. Na nimejaribu kuzungumza nao watu wawili, lakini naona hili swala linatuletea maafa.
Lingo huyu huyu mwanangu au Lingo mtu mwingine?
Mwanao Lingo kabisa na ufupi wake vile vile. Mimi nimemuona na mamangu wanatoka ndani. Mama amevaa kabisa nusu mlingoti. Na bwana Lingo naye ndo anajifutafuta. Anaonekana katoka kwenye.
Mama, kwa nini uliamua kuwafanya haya yote? Kwa nini mama ulifanya kitu kama hiki ambacho hakistahili katika jamii yetu? Kwa nini mama umenionea na umenifanya kitu kibaya mimi? Umeniweka katika wakati mgumu sasa hivi. Na wakati mgumu huu umesababisha mimi na rafiki yangu Martini, hatuelewani kabisa. Wakati mimi nilizoea kuongea na rafiki yangu, tulizoea kutembea kwa pamoja, kukaa, kubadilishana mawazo, lakini hakuna tena mama yangu. Kwa nini umeyafanya haya yote? Kwa nini umenikosea mimi mama? Kwa nini mama wewe? Umekosea sana mama bwana, umekosea sana bwana. Usingefanya hivyo, ustahili kufanya hivyo bwana.
Nisikilize. Nisikilize. Lingo, nakuomba tulizana. Haya ni mapenzi. Mapenzi yako. Mapenzi 95% ya maisha yako wewe ni mapenzi. Mapenzi yako mahala popote pale, penzi linastawi. Ina maana vijana wote sijawaona hapa, sijawaona. Nimekuona wewe na kupenda na nitazidi kukupenda. Hao wanaongea, achana nao waongee. Kwa sababu penzi yetu mimi na wewe jipya, lakini itakapostawi watu wote watatuona. Haki ya Mungu. Nakupenda, yani akili yangu yote. Akili yangu yote iko kwako. Yaani si zile unavyoniona na kuwaza mpenzi wangu.
Mama, mama bwana.
Usijali, I love you. Nakupenda wewe peke yako. Wallahi. Sijaona mimi katika maisha yangu, katika dunia mimi sijaona. Sawa. Basi tulia. Watazoea. Afu usiniite mama. Niite mpenzi wangu. Na mama. Niite baby. Sawa. Usijali.
Sina haja na salamu yako.
Ndugu yangu Martin, naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena. Niko hapa ndugu yangu kwa kuomba radhi. Yote yaliyotokea ndugu yangu, naomba unisamehe. Naomba urafiki wetu urudi kama zamani. Unajua maisha yetu mimi na wewe yanategemeana. Wewe unanitegemea mimi, halikadhalika na mimi nakutegemea wewe. Naomba tushikamane kama zamani, tufanye mambo yetu, shughuli zetu zile, ajira zetu ndogo ndogo. Tusameheane ndugu yangu, nisamehe sana. Hebu niambie rafiki yangu.
Nifanye nini ndugu yangu kwenye hii dunia ili ujue kweli ndugu yako naomba msamaha wa dhati na sijakusudia kufanya hayo yote niliyoyafanya. Nifanye nini ndugu yangu Martin ujue kama kweli mimi na uchungu na dhamira kweli ya kutaka kumsamaha kutoka kwako. Naomba unisamehe ndugu yangu. Samehe sana babangu.
Wewe ni mjinga sana. Huwezi kufanya kitu chochote kufuta maumivu niliyokuwa nayo katika moyo. Huwezi ukafanya jambo lolote ukafuta jeraha nililokuwa nalo. Huwezi ukafanya kitu chochote kile ukaweza kufuta matusi ulionitukana. Wewe si kidume.
Hapana.
Wewe si kidume.
Hamna rafiki yangu.
Tukutane uwanja wa vita.
Aka. Usiseme hivyo Mama Martin. Martin. Martin.
Oh, karibu. Asante. Karibu sana.
Asante. Ah, habari za hapa?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Niambie.
Mimi si jambo dada.
Karibu.
Asante. Mama Tini, wewe na Ringo nimeshajua nini kinachoendelea.
Oh, kumbe unajua kinachoendelea. Safi. Nashukuru sana kwa sababu unajua hilo.
Kumbuka mimi na wewe tumekuwa bado tukiwa wasichana. Tunapendana, tunaheshimiana. Eh? Leo Ringo na Tini White ni kama mtu na mdogo wake. Inakuwa kuwaje? Unakuja kuchukua mtoto wangu kumuingiza ndani ya kitanda chako, eti mume wako. Eh? Inakuingia akilini kweli?
Hey! Samahani wewe mama. Ringo ni mwanao wewe na sio mwanangu mimi. Sina ndugu na wewe. Ringo mimi ni halali yangu. Na kila kitu ni Ringo kwangu mimi. Nampenda kama maji ya kunywa. Kushangaa unakuja unalalamika nini? Ringo ni mwanaume ambaye nampenda mimi. Ni chaguo langu katika maisha yangu. Sasa nakushangaa unakuja unabwatuka hapo unabwatuka nini? Wewe vipi wewe mama umerogwa nini?
Inatoka akilini mwako. Unayoyaongea inatoka mdomoni mwako kweli kabisa. Kumbuka Ringo ni mwanao. Yule sio mtoto wa kulala naye wewe. Eh? Yaani usura yako uliificha wapi? Mbona kuna mtoto mdogo kupanda wewe kifuani? Uone hata aibu.
Magdalena, Magdalena unashangaza sana. Nikwambie kitu. Magdalena, nikwambie kitu. Ringo nampenda kama anavyopenda maji ya kunywa. Halafu sasa niko radhi kufanya lolote hata kama ni kuua. Nisimkose Ringo.
Ya Rabbi. Eh?
Na hivyo nakwambia haki ya Mungu, Magdalena, tena usinikorofishe kuhusu Ringo. Ringo nampenda. Wewe ushazaa tayari. Jua lako, mvua yako, niachie Ringo wangu.
Agnes, unamaanisha?
Ndio jina langu. Ndio, namaanisha.
Sawa.
Kumbe mmeshajua eh? Iko siku tutazungumza.
Mama Tini, niwaiteni hapa kwa ajili ya hili swala ambalo wewe unalifanya na Ringo, kwa sababu nimejaribu kuongea na wewe lakini imeshindikana. Tini mwanangu, najua unaumia sana kumuona Ringo rafiki yako anatoka na mama yako. Pia vile vile na mimi nazidi kuumia sana, sababu nimejaribu kuongea na mama yako. Mama yako amejaa yani kiburi, yani anaongea akimaanisha kwamba yeye kwake yeye anaona ni jambo la heri, yani yeye anajiona yuko sawa. Maana sikutaka hili jambo lifikie hapa, nataka tukae, kwa sababu mara kwanza tulikaa naye tukaongea tutatue hili jambo. Mama yako nimekaa naye kwa muda mrefu sana, tulikuwa marafiki zaidi ya ndugu, rafiki yani inakuwa kama ndugu, lakini Amenikosea sana. Sitaki kuongea sana. Muda umefika kugawana maumivu.
Mama, ng'ombe ana maziwa lakini watu hawajawahi kuvua sato. Unavyoongea hivyo mama yangu unamaanisha nini?
Nataka kujua jibu.
Ndiyo mama, anahitaji. Ah.
Wow.
Mambo.
Safi, mambo vipi?
Ah, mzima.
Zima vipi? Mama vipi?
Ah, sina uhakika kwa sababu niligo the way round the way ndo nimerudi hapa. Kwa hiyo sasa sina uhakika kama yupo, lakini naona kulikuwa kuna ukimya.
Ah, alafu naona kimya sana. Vipi maana kile kikao cha mwisho kilinitisha unajua?
Yale maneno?
Yale maneno ndio naona sasa hivi kimya.
Ah.
Vipi bwana?
Maneno bwana mama yasikutishe kwa sababu maneno sio simba wala sio kinyago, hayawezi kukuzuru wewe.
Unaona eh?
Tu enjoy tu.
Nakupenda.
Oh. Naona yupo kumbe.
Kumbe kuna ugeni.
Mkwewa alikuja. Sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Kumbe kuna majirani. Sasa hizi
Sawa.
njoo tukaoge mke wangu joto.
Sawa.
Oya. Mimi ukimya wako unisaidie kitu chochote. Kama una la kuzungumza mimi niondoke zangu hapa.
Ndugu yangu, ama hakika siku zote anakaa kimya, huwa anafikiria mengi sana kwenye kichwa chake. Ndugu yangu, nimekuita hapa tuuvunje huu ujinga tunaofanya. Kwa nini tufanye ujinga? Kama upumbavu, ndugu yangu, tayari ushafanya upumbavu na mimi nishafanya upumbavu. Sasa kuna haja gani ya kuuendeleza huu upumbavu? Tunafanya unyama ambao umepitiliza. Hebu tafakul kwenye kichwa chako. Hivi jamii inayotuzunguka sisi wanatufikiriaje? Kwa mfano, wale ni mama zetu, wabaki kwa mama zetu. Kwa nini tunafanya hivi? Lakini nisikilize Martin, mimi nakuomba, wewe ni rafiki yangu, ni zaidi ya ndugu yangu, ni kaka yangu pia, kwa sababu umenizidi umri. Sio tumeelewana ndugu yangu Martin? Martin, tafadhali, hebu naomba uzungumze kitu kwa ajili yangu. Tafadhali, tafadhali ndugu yangu, zungumza kitu.
Unajua siku zote anayeanza ndo anakuwa yupo sawa, lakini anayemaliza ndo mkosaji. Mimi siko tayari kuvunja mahusiano yangu mapya niliyoyaanzisha, kwa sababu najiona mwenye faraja sasa. Nimerudisha nyuklia. Yaani hicho anachotaka nikifute hakiwezekani.
Unamaanisha nini na kwa nini haiwezekani?
Nimekwambia haiwezekani.
Aka?
Wow. Nice moment.
Oho, Magdalena.
Agnes.
Niambie.
Mambo.
Uko poa?
Uko poa. Habari za nyumbani?
Eh, nzuri tu.
Wapi?
Ah, si unajua tena kina mama ana maendeleo. Naenda kwenye vikoba.
Na vikoba. Ndugu yangu. Unajua nina dukuduku moyoni, Agnes.
Magdalena, dukuduku gani tena?
Usijali rafiki yangu.
Kuwa muwazi bwana Magdalena, nini wewe? Tatizo nini?
Ndugu yangu. Unajua kipindi kile umetembea na Ringo, ilibidi nilipe kisasi kutembea na Tini. Nimejua kuwa mapenzi hayajaribiwi. Yaani kila kunapokucha nampenda Tini, yaani nazidi kumpenda Tini.
Magdalena, Magdalena.
Agnes, nampenda shoga yangu.
Nilikwambia lakini mimi Magdalena kwamba mapenzi hayajaribiwi hata siku hii moja. Na kushangaa mimi kipindi kile natembea na Ringo, unakuja juu, unaongea, unatukana. Wapi ndugu yangu sasa hivi uko wapi?
Yaani nikimuona Tini nasikia raha, yaani nasikia raha kila ninavyomuona Tini.
Mimi bwana nilivyoona wewe kwamba unatembea na Tini White, mwanangu mimi nishukuru sana, mimi nifurahi, nimefurahi sana kwa sababu najua namlea vizuri jinsi ninavyokufahamu wewe.
Haswa. Ninamlea kweli kijana, namlea.
Hongera.
Nimemwambia atulie nimlee. Eh? Nampenda.
Hongera sana.
Nikienda kazini namwaza Tini tu.
Sasa mimi nina kauli mbiu hii moja, nasema kwamba kamwe sitomwacha Ringo.
Sitamwacha Tini shoga yangu.
Kwa pamoja tunasema mtu hapa.
Atoki mtu hapa.
Naenda hivi.
Naenda kumuona Mama Lucy.
Okay, haya.
Baadaye.
Jamani ndugu zangu, dharura hii ni ya muda tu kidogo. Nafikiri tutazungumza machache yale yanayostahili na tutaelewana. Na ni kikao cha heri kama vilivyo vikao vingine ambavyo huwaga tunakaaga. Sio kwa marumbano. Tupo hapa kwa ajili ya kuwekana sawa kidogo. Ndugu yangu Ringo, mdogo wangu, rafiki yangu, nimewaita hapa, najua uko na mpenzi wako na mimi pia nipo na mpenzi wangu, lakini ningependa kuliweka wazi jambo moja. Mpenzi wangu nampenda sana na sijaona mwanamke mwingine yoyote ambaye ananifaa katika maisha yangu kama mpenzi wangu hapa. Kweli kabisa nakwambia Ringo, ndugu yangu, mama yako ni hodari sana, hodari sana. Hata nyimbo hizo nakwambia wenyewe, Mama Ringo hodari, hodari wa mapenzi, hodari Mama Ringo,
Mama Tini hodari.
hodari wa mapenzi. Kwa hiyo tukae kikao kilicho salama ili tuweze kuelewana.
Labda mimi niseme kitu kimoja pia. Mimi nishukuru kwa hili kwa sababu siku zote hata dokta ni cheni ingawa avaliwi shingoni. Kimsingi kabisa mimi naweza nikachukua fursa hii kukabidhiwa na nchi kusema ya kwamba upande wetu sisi huku, hata mimi ninampenda sana sana mpenzi wangu na sitarajii kwenye maisha yangu kumwacha mke wangu. Nampenda mno sana mpenzi wangu. Give me your kiss yo. Nashukuru kwa kulipokea busu langu, na kama unataka kukata roho, nashukuru sana.
Sasa maisha
Na ndio.
uzuri, na mimi mpenzi wangu nafikiri sitegemei kumwacha kwa namna moja au nyingine. Nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumkea kwa kila jambo, kwa sababu tayari yeye ni ubavu wangu. Nimelichokonoa mbavu, katoa bonge la mbavu ili hapa, ndio nipo naye hapa. Na nikupigie romance, sema ndio hivyo tu, maadili yetu ya Kiafrika. Nywele nywele mtoto. Wala bwana. Lakini dhumuni la kikao hiki ni kutaka kuwaweka wazi kidogo. Unajua ni kwamba mwanaume anapokuwa na mpenzi na mke, ina maana tayari anakuwa na majukumu, sawa. Lakini kumbukumbu zangu, hii nyumba ni ya marehemu babu yangu.
Ndio.
Hili jina ambalo mimi naitwa Martin ni jina la mzee wangu Martin Lusinga mwenyewe, na kila kielelezo ambacho kimeandikwa ni mimi. Lakini sasa nikaona sasa hivi tayari nina mwenzangu na ubavu wangu, kwa nini nianze kuhangaika hangaika kila siku? Tunatoka hapa lazima nimfuate huko kwake, au twende tukaangalia nyumba za wageni. Hii inatukosti wakati mwingine, alafu tunakuwa hatupo comfortable na sheria za kidini na mila Za Kitanzania zinasema kwamba mwanamke unapomchukua lazima aende akaishi kwa mume wake. Sasa mimi ndo nimemchukua ndo mume wake. Kwa hiyo hapa nyumba kwa sababu ni ya kwangu, nikaona kwa nini tujibane bane, basi lazima nichukue familia yangu nije kuishi nayo hapa.
Uishi na mama sio?
Mke wangu.
Sawa.
Ndio natakiwa niishi naye hapa. Kwa sasa na wewe vile vile, kwa sababu labda mna mahusiano yenu sijui vipi, I don't care. Kwa unaweza ukachukua ukaangalia nyewe pa kwenda kuishi, au ili mkuwa mnalionaje wote?
Sema hivi, niko vizuri, niko vizuri. Yani hata yani nalipokea hili neno kwa 100%. Hata sasa hivi mimi niko tayari nichukue penzi wangu twende zetu anakotaka yeye. I love you
so much. Nashukuru kwa kunipa vibe la kutosha. Labda mimi nigongelee nyundo kwenye swala hilo. Siku zote wanasema hata moto unapulizwa ingawa hauna kidonda cha maumivu.
Hata maputo yanapulizwa. Maputo ndo yanapulizwa haswa. Kama puto tu.
Sawa sawa. Sasa nikija kwa kusebelea upande wangu kwa elimu yangu niliyoipata pale nchini Toronto, mimi niseme jambo moja la msingi mno. Kofia zetu hizi mimi nasema bado tuendelee kuzivaa, tusizivue kofia zetu. Yaani namaanisha kofia zetu tuendelee kuzivaa kwa sababu Hawa wabaki kuendelea kuwa mama zetu.
ni nini? Sasa kwa wabaki kuwa mama zetu.